Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Rapper Eminem kwa mara ya kwanza ameweka wazi matumizi ya madawa aina methadone ambayo hutumiwa na watu ambao walikuwa addicted na matumizi ya madawa kulevya yalivyomwathiri mpaka ubongo wake kushindwa kufanya kazi kwa baadhi ya mambo. Eminem ameweza kufunguka hayo kupitia kwenye podcast ambayo ilikuwa hosted na Paul Rosenberg hii leo Alhamis kupitia podcast itwayo Curtain Calls 2 Podcast. Na kwenye hii interview sasa, Rosenberg ambaye amewahi kuwa rais wa Def Jam Records lakini pia meneja wa muda mrefu sana wa rapper huyu, walikuwa wakipiga story, na hiki ndicho ambacho kiliweza kuchukua nafasi pakubwa sana, ambapo walilizungumzia tukio hili ambalo lilitokea mwaka 2007 kipindi ambacho Eminem alikuwa amelazwa, na yote ni kutokana tu na kuja overdose na madawa ya methadone, na kuwa ilimchukua muda mrefu sana kuja kurejea kwenye hali yake ya kawaida kutokana na kuwa kuna baadhi ya vitu alikuwa akishindwa kuvifanya na kuanza kujifunza upya, ikiwemo kujifunza upya kuendesha gari, lakini pia hata uwezo wa kurap, uwezo tayari ulikuwa umekwisha kuanza kushuka, so ni kama akawa ameanza upya na hata kujifunza upande wa uandishi. Rosenberg pia kwenye hii interview akawa anazungumza na Eminem na kusema kwamba ni kitu ambacho yeye kama meneja wake kilikuwa kikimtia wasiwasi mkubwa sana kutokana kuwa Eminem alikuwa ni kama ameanza kupotea pakubwa sana, na hii ni kutokana tu licha kuwa yuko termed kama best selling hip hop artist of all time, lakini kwa kipindi kile hali ambayo ilimkuta haikuwa rafiki kabisa kutokana kuwa ilikuwa ni ngumu hata upande wa uandishi kuandika mistari upya kutokana kwamba hakuwa connected na uhalisia wa mazingira moja kwa moja, na hivyo ikawa ni ngumu kwake hata upande wa uandishi. Rosenberg pia akaweka wazi kuwa kipindi ambacho kwa mara ya kwanza Eminem anacho hospitalini aliwauliza madaktari ya kuwa huenda kutokana na ile tatizo labda Eminem akawa amepatwa kabisa na matatizo ya ubongo, yani ubongo wake kushindwa kufanya kazi kabisa, lakini haikuwa hivyo, licha kuwa ilimchukua muda mrefu sana kwa Eminem kuweza kurecover na maisha yake kuendelea kama kawaida. So hiki ni kitu ambacho kwa mara ya kwanza wameweza kukiweka wazi wawili hawa, Eminem pamoja na meneja wake, na kama unavyofahamu Eminem ni miongoni mwa watu ambao way back waliwahi kuathirika vibaya sana na matumizi ya madawa kulevya, lakini katika kipindi ambacho alikuwa akipambana kutoka katika hali hiyo ndipo ambapo akakutwa na majanga haya kutokana tu na kutumia madawa ambayo huwasaidia watu ambao wanataka kuachana kabisa na matumizi ya madawa kulevya aina ya methadone kumwathiri kwa kiasi chake kwa muda, hasa upande wa ufanyaji kazi. Hii hapa ni SNS Managing.